Kwa jina naitwa Ernest Napoleon, ni mtayarishaji wa movie za Kitanzania. Nimefanya movie ya Going Bongo, Kiumeni pamoja na Peponi. Leo niko na watu wa Kipaji App na tajitambulisha hapa.
Praygod Elasfe Zakaria System Mtaile Makweka. Jina langu ni refu, kwa ufupi unaweza kuniita Baghdad.
Yeah, Baghdadi kutoka Kipaji App. Na jambo tuloitia hapa ni kwamba tunafanya shindano la kutafuta waigizaji, lakini tofauti na mashindano haya mengine, tutatoa zawadi ya pesa taslimu kwa washindi watano.
Yes.
Washindi wa kwanza wawili ambao watakuwa ni wa kike mmoja na wa kiume mmoja watapata shilingi milioni moja moja kila mmoja. Alafu vile vile watapata nafasi ya kushiriki katika movie yangu mpya ambayo naitayarisha kwa sasa hivi, nategemea kushoot mwezi wa 8, mwezi wa 9. Kwa watapata nafasi za kuigiza katika hiyo movie. Na pia mshindi wa pili, wa tatu na wa nne nao watapata zawadi ya pesa taslimu na watapata nafasi ya kushiriki katika usaili wa movie. Kwa wao wataingia kwenye movie moja kwa moja, washindi wa pili mpaka wa nne wataingia kwenye usaili wa hiyo movie, na wakipita nao watakuwa katika hiyo movie. Na mashindano haya ni kwa ajili ya waigizaji chipukizi tu. Kwa hiyo mojawapo ya vigezo ni tutazingatia waigizaji ambao hawajapata uhusika mkuu katika movie yoyote kubwa au katika series yoyote kubwa. Wanaweza kawa wameshiriki kwenye hizo series au kwenye movie lakini hawajapata nafasi kubwa. Lengo ni kunyanyua vipaji, kwa hiyo tunataka kupata waigizaji chipukizi. Vigezo vingine ni kwamba umri ni miaka 15 mpaka 65, awe raia wa Tanzania na vile vile awe na akili timamu.
Ndio.
Jinsi ya kushiriki, tutaposti scene tatu kutoka katika movie yangu iliyopita ya Peponi. By the way, movie ipo katika Kipaji App, inapatikana sasa hivi. Ukipakua Kipaji App unaweza kuangalia movie ya Peponi, na ni movie ambayo ni movie ya kwanza Kitanzania kudabiwa, not kufanywa subtitles, lakini kudabiwa katika lugha tofauti. Iko katika lugha ya Kifaransa na inaonyeshwa katika TV za Ufaransa na TV nyingine za Afrika. Kwa hiyo ni filamu ya Kiswahili lakini iko kimataifa zaidi. Na katika mashindano haya waigizaji itabidi wachague moja wapo kati ya scene tatu ambazo tutaziposti ambazo zimo ndani ya hiyo movie. Na tutatoa maelekezo, shindano litaanza kesho katika mitandao ya jamii, katika Instagram page yangu na katika Instagram page ya Kipaji App. Tutaposti hizo scene tatu ambazo waigizaji watachagua katika hizo scene tatu, watajirekodi, wataweka hashtag ili tuweze kuwapata. Alafu baada ya hapo mchakato wa kuchagua washindi utaanza. Kipaji App, 60% itakuwa kutoka kwa mimi na Kipaji App, alafu 40% tutaangalia kura ambayo itakuwa ni likes, comments na vitu vingine. Una lolote la kuongeza daktari?
On top of that, inayopatikana kwenye Kipaji App sio ile ambayo imedabiwa Kifaransa, kwa sababu watu wanaweza kaenda.
Yeah.
Yeah.
Inapatikana katika Kipaji App ni ile ambayo iko katika lugha ya Kiswahili lakini ya subtitles za Kiingereza.
Yes.
Yeah, kwa hiyo watu wanaweza kudownload hiyo movie, lakini kikubwa zaidi ni tunafanya mashindano ambayo tutapata washiriki wa movie inayofuatia.
Yeah.
Yaani kuna scene tatu ambazo ziko kwenye movie ya Peponi ambao tutazipost clip zake kwenye page yangu na page.
Yes.
Kwa hiyo ni specifically kwa hizo scene ambazo ataigiza. Kwa hiyo kama ni mchekeshaji atachagua labda katika hizo tatu anaona anachekesha zaidi ataigiza, lakini kikubwa zaidi asiwe mtu ambaye ni maarufu, asiwe mtu ambaye tayari yuko katika series, ni mhusika mkuu katika labda tuseme Jua Kali au vitu kama hivyo. Hiyo itakuwa haina maana kwa sababu tunatafuta zaidi waigizaji ambao hawajapata nafasi chipukizi.
Kwa anaweza kawa mtu yoyote yule ambaye
Ndoto ya kuigiza.
yes, anaigiza, anaweza akawa anaigiza comedy, anaweza akawa anaigiza serious, lakini kwenye specific ya hii clip anatakiwa achukue clip moja hapo katika zile clip tatu ambazo tumepost. Zile ndo kama mwongozo. Anaweza akachagua zote akafanya, anaweza akachagua mojawapo, kwa sababu unaweza ukachagua mojawapo usi perfect kama zile nyingine mbili. Pengine zile mbili ni rahisi kwako. Kwa hiyo ukifanya, unachofanya ni kupost kwenye social media, tutaweka miongozo, then sisi tukiona kuna mchakato, 60% ni judgment kutoka kwa Kipaji App na Ernest, na 40% ni ya watu ambao watakuwa na votes kwamba jamaa anaweza, kwamba ameperfect kile ambacho kipo kwenye movie ya Peponi ambayo inapatikana kwenye Kipaji App.
Kuna deadline labda kwamba ni mwisho siku fulani.
Tunaanza Jumamosi na tunawapa nafasi kidogo watu ili waweze kujiandaa vile vile. Kwa hiyo tutafanya mwezi wa sita na mwezi wa saba, alafu mwezi wa saba mwishoni tutatangaza washindi ambao tutaita tena vyombo vya habari kwa wapate zawadi zao. Kwa hiyo ni mwezi wa sita na mwezi wa saba.
Sawa, na hapa kuna vipaji vingi sana, labda pengine nyie mmeangalia kwamba bana, sisi idadi yetu tukifikisha washiriki kadhaa ndo tutatafuta waigizaji kadhaa, sababu wanaweza wakaja zaidi ya watu ambao pia nyie mlikuwa mmetarajia.
Tunavyotarajia ni kwamba Kipaji hapa itachagua watu 10, alafu mimi nitachagua watu 10, kwa hiyo watapita kwenye mchujo wa kwanza, alafu baada ya hapo tutafanya mchujo mwingine. Lakini kama wakipatikana watu wengi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hata kama mtu asiposhinda ataonekana na inaweza kumpa kazi nyingine, kwa sababu kuna maproducer wengine wa movie na series watakuwa wanatafuatilia hizo uigizaji wao, kwa wanaweza kupata hata nafasi nyingine hata kama wasipokuwa katika washindi watano, wanaweza wakawa katika wakapata bahati nyingine ya kuonekana na kufanya usaili katika movie nyingine.
Kwa sababu pia Kipaji App ni jukwaa kubwa, jukwaa ambalo linaonyesha movies nyingi. Kwa hiyo through hii challenge inaweza ikamfanya yeye akaonekana na watu wengine ambao pia wanaweza wakaja kuweka kazi zao kwenye Kipaji App.
Especially kwa waigizaji ambao labda bado hawajapata nafasi, lakini wanaona kama ni kitendo cha exposure tu, wataweza kushiriki.
Yeah. So kumekuwa na utamaduni ama ni desturi yetu, watu wengi wakiwa wanataka kufanya movie wana picture wale watu ambao tayari washakuwa kwenye tasnia. So sisi tumejaribu kuangalia utofauti sana. Hata ukiangalia Peponi ina utofauti sana kwa sababu hata watu walioshiriki kwenye Peponi ni watu wenye vipaji lakini ni sura ambazo mpya. You get the point. Kwa hiyo nadhani ni nafasi nzuri sana kwa watu ambao walikuwa na ndoto ya kuwa waigizaji. Yeah.
Sorry.